Wewe ni mchungaji na kwenye kanisa lako kuna mwimbaji ambaye ni mzuri zaidi, ama kuna mcheza vyombo ambaye ni mzuri zaidi. Wewe ulikuwa unamwombea ukasema Mungu akufungulie njia za nje ya mataifa. Mungu asikufanye uwe unaabudu hapa, Mungu akufungulie njia zingine za kuenda hata nje ya nchi. Halafu kesho huyo mtu akianza kualikwa nje, unaanza kumwambia tafadhali, naona umeanza kudharau sahani ambayo ilikulisha. Unaanza kumwambia naona roho ya kiburi na kupenda pesa imeanza kukuingia. Wewe kama mchungaji umesahau kwamba ni wewe ulikuwa unaomba maombi ya huyu mtu apanuliwe mipaka, asiwe hapo peke yake, atembee hata mataifa mengine akieneza Injili. Wachungaji, ni kwa sababu gani tunapenda kuwa na ubinafsi kwamba kila mtu ambaye anainuka mnahofia sana nafasi yenu inachukuliwa? Kwa sababu gani? Baba atabaki baba. Furaha ya baba ni kuona mtoto wake akiinuka, si mtoto wake akifeli. Kwa hivyo ukiwa we ni mchungaji na unakuza talanta kwenye kanisa lako, furahia zaidi mmoja wako anapoinuka. Anapoinuka ni kwa sababu wewe utabaki kuwa baba na hilo taji ni lako, utabaki nalo. Mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji wangu sana, kwa sababu anapeana nafasi, hana ubinafsi. Mimi mwenyewe ni mwimbaji kwenye kanisa na mimi mwenyewe ni mcheza vyombo. Huwa ananitia nguvu sana, wananiambia tafadhali, sasa nataka uende kiwango kingine. Uko na nyimbo hizi, nyimbo zako utafanya namna gani utoe? Yaani ananisukuma sana kama baba anapenda mafanikio ya mwanao. Wachungaji, tusiwe na ubinafsi. Tusione kila mtu anayeinuka kupitia mikononi mwetu anataka kuchukua nafasi yako. Hapana. Hiyo si roho mzuri ya huduma.